Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Kwa sababu kwenye taarifa ya klabu mnasema kwamba pale mwishoni mnamtakia kila heri na kwenye maisha yake mengine ya kisoka, lakini yeye mwenyewe anasema atarudi kwenye klabu ya Simba. Ipoje hii msemaji, labda utuambie vizuri.
Ya, swala la kurudi ama kutorudi ni swala mtambuka, ni swala la majadiliano ya pande zote mbili. Anamaliza mkataba wake Bernard Morrison mwishoni mwa msimu huu, kwa hiyo kurudi ndani ya Simba ni mpaka pale Bernard na Simba watakapokaa ama tutakapokaa na kuamua kwamba tunarudiana, tunaendelea ama vipi. Lakini kwa sasa status iliyopo ni kwamba amemaliza mkataba, amekwenda mapumziko ambayo atamweka nje ya Simba hadi mwisho wa msimu huu. Mwisho wa msimu huu atakuwa amemaliza mkataba wake. Akimaliza mkataba wake, yuko huru kufanya maamuzi yake binafsi kwa ajili ya maslahi yake, na ndipo hapo kama Simba tukamtakia kila laheri kwenye maamuzi ambayo atachukua, kwenye hatua ambayo atapiga kuelekea kwenye maisha yake ya mpira. Kama itakuwa ni Simba Sports Club, tunamtakia kila laheri kuendelea kuitumikia Simba Sports Club. Kama itakuwa ni klabu nyingine, tunamtakia kila laheri huko atakapokwenda kwenye klabu nyingine. Kwa sisi kama Simba kwa hivi sasa tunasema wazi kwamba Bernard Morrison ni mchezaji halali wa Simba, lakini yuko mapumziko, lakini mkataba wake unafikia ukingoni mwishoni mwa msimu huu. Baada ya mkataba wake kuisha, atakuwa huru kufanya maamuzi ambayo yeye Bernard anayaona yanamfaa kwa maslahi yake.
Lakini Simba kama Simba, hata kama mkataba utakuwa umeisha, bado mnahitaji huduma ya Bernard Morrison.
Bernard Morrison ni mchezaji mzuri ambaye ungetamani kuwa naye, ungetamani awe mchezaji wako, kwa sababu Simba tu yenyewe hapa tumeona mafanikio ambayo ametupa, tumeona mchango wake direct, mchango ambao ameweka ndani ya Simba. Kwa hiyo tungependa kuendelea naye, lakini mwisho wa siku nimesema kwamba ili kuendelea na Bernard Morrison inahitaji majadiliano na makubaliano ya pande zote mbili.
Alitoka Yanga na kulikuwa na kashikashi katika ishu ya usajili wake, lakini saizi kuna baadhi ya viongozi wa Yanga pia wakiendelea kumsifia kwamba Bernard Morrison ni mzuri na zipo tetesi huenda akaelekea kwenye klabu ya Yanga, karudi kwa maana Yanga. Ipoje hii?
Hiyo sijui, ni juu yake mwenyewe Bernard Morrison na hao Yanga wanaomsifia sifia, lakini hata kama atarejea Yanga, sisi roho yetu ni nyeupe kweli kweli, na ndiyo maana tukasema tunamtakia kila la kheri. Bernard kazi yake ni mpira wa miguu, kazi yake ni kucheza, ana haki ya kuchagua sehemu ya kucheza kama ambavyo alituchagua Simba miaka miwili iliyopita akaitosa Yanga, ndivyo hivyo hivyo anaweza akaichagua Yanga baada ya kumalizana na Simba. Kwa hiyo akienda Yanga, akienda Mwadui, akienda Mtibwa, akienda wapi, sisi kama Simba waajiri wake tunasema kwamba tunamtakia kila laheri, kiroho safi, kiroho nyeupe, na kwa kuwa tunampenda Bernard Morrison, tuweke wazi hilo, na kwa kuwa tunampenda tunamtakia mafanikio mema popote atakapoenda. Akienda Yanga, sisi tutaendelea kumpenda na kumsupport. Akienda popote atakapoenda, sisi kama Simba tunamtakia kila la kheri.
Ahmed, maisha ya Bernard Morrison Simba yamekuwa na ups and down. Kuna wakati mafanikio yake yanaonekana na mtu yote anaweza akayahesabu, lakini pia amekuwa na ungano pamoja na shirikisho kumpiga ban maisha yake ya Simba, lakini pia Simba wenyewe kumsimamisha. Maisha yake unaweza kaelezeaje alivyokuwa klabu ya Simba, mafanikio yake kwa kiasi gani na maeneo gani ambayo unaona inabidi awekee nguvu ama kujaribu kuyarekebisha?
Waswahili wanasema marehemu hasemwi kwa ubaya. Bernard Morrison anamaliza kandarasi yake ndani ya Simba. Hatuwezi kuanza kusema alikuwa hivi, alikuwa vile, alikuwa vile. Sisi kwa Simba tunamtambua Bernard Morrison kama one of the best professional player ambaye amewahi kuitumikia Simba. Bernard Morrison ametupa mafanikio yanayoshikika ndani ya Simba. Ubingwa msimu uliopita ni Bernard Morrison alichagiza hadi kufika hapo. Robo finali ya msimu uliopita ya ligi ya mabingwa Afrika ni Bernard Morrison. Robo finali ya safari hii ya kombe la shirikisho Ni Bernard Morrison. Ubingwa wa Kombe la Mapinduzi ni Bernard Morrison. Ubingwa wa Azam Sports msimu uliopita ni Bernard Morrison. Kwa sisi kama Simba, kitu pekee ambacho tunaweza kuzungumzia Bernard ni kwamba ni moja kati ya wachezaji wenye vipaji vikubwa kuwahi kutumikia Simba, ni moja kati ya wachezaji bora sana kuwahi kuitumikia Simba, na maisha yake ndani ya Simba yalikuwa maisha mazuri sana. Mmeona video ambavyo ameenda kuaga wachezaji wenzie, namna ambavyo ameishi kwa upendo, na niseme tu kwamba bila Bernard ile nje ya uwanja kuna kampozo fulani hivyo, kwa sababu Bernard ni mtu wa kuchangamsha, ni mtu wa kujichanganya. Kwa hiyo niseme tu kwamba tutamisi sana.
Kama sasa la mwisho, tumeona ile video jana ambapo alikuwa anawaaga wachezaji na akionyesha dhamira kabisa upendo kwa klabu ya Simba. Wewe umekuwa karibu na Bernard Morrison. Simba ndani ya moyo kwa Bernard Morrison alikuwa ni mtu namna gani? Yaani alikuwa anaipenda kwa kiasi gani klabu ya Simba?
Kwanza wanasema ipende kazi yako, alafu baadaye ndo umpende bosi wako. Bernard anapenda mpira wa miguu ambaye ndio kazi yake. Kwa hiyo kwenye kupenda mpira wa miguu automatic anakuja kumpenda na bosi wake ambaye ni Simba Sports Club. Bernard tumeishi naye kwa upendo wa hali ya juu sana. Mengine yote yanabaki kuwa ya kibinadamu na hatuwezi kuyasema wala hatuwezi kuyazungumza, hayana faida kwa sasa, hayana umuhimu kwa sasa, ni mapito ambayo kila binadamu anaweza akapitia, na ndio maana tunasema marehemu huwa hasemwi kwa baya. Kwa sisi kama Simba tuseme wazi kwamba tuna miss Bernard Morrison off the pitch, lakini vile vile tunakwenda kumiss Bernard Morrison ndani ya uwanja.
Asante sana.
Iliyopo ni kwamba amemaliza mkataba, amekwenda mapumziko ambayo atamweka nje ya Simba hadi mwisho wa msimu huu. Mwisho wa msimu huu atakuwa amemaliza mkataba wake. Akimaliza mkataba wake, yuko huru kufanya maamuzi yake binafsi kwa ajili ya maslahi yake, na ndipo hapo kama Simba tukamtakia kila laheri kwenye maamuzi ambayo atachukua, kwenye hatua ambayo atapiga kuelekea kwenye maisha yake ya mpira. Kama itakuwa ni Simba Sports Club, tunamtakia kila laheri kuendelea kuitumikia Simba Sports Club. Kama itakuwa ni klabu nyingine, tunamtakia kila laheri huko atakapokwenda kwenye klabu nyingine. Kwa sisi kama Simba kwa hivi sasa tunasema wazi kwamba Bernard Morrison ni mchezaji halali wa Simba, lakini yuko mapumziko, lakini mkataba wake unafikia ukingoni mwishoni mwa msimu huu. Baada ya mkataba wake kuisha, atakuwa huru kufanya maamuzi ambayo yeye Bernard anayaona yanamfaa kwa maslahi yake.
Lakini Simba kama Simba, hata kama mkataba utakuwa umeisha, bado mnahitaji huduma ya Bernard Morrison?
Bernard Morrison ni mchezaji mzuri ambaye ungetamani kuwa naye, ungetamani awe mchezaji wako, kwa sababu Simba tu yenyewe hapa tumeona mafanikio ambayo ametupa, tumeuona mchango wake, direct mchango ambao ame.